Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa majina naitwa Godfrey Nolasco Aidani, ni mkazi wa kata ya Maweni, kijiji cha Kichangani au mtaa wa Kichangani. Ni mwanafunzi na ni mnufaika wa mradi wa ufugaji wa vifaranga aina ya Kroiler F1. Tulianza kwa nadharia, lakini sasa tunajifunza kwa vitendo. Katika kujifunza kwa vitendo, tumeona kuna uandaaji wa banda kabla ya kupokea vifaranga. Kitu cha kwanza ni maandalizi. Tunaanza kwenye banda letu kufanya fumigation. Tunafanya fumigation ni kwa sababu ya kuua bakteria wasioonekana. Kwa hiyo tunatumia viridi kwa ajili ya kufanyia fumigation, lakini vile vile baada ya kufanya fumigation tunakuja kutengeneza bluda. Tunatengeneza bluda kwa ajili ya kuwazuia au kuwa protect wale vifaranga wetu wasije wakaenda kwenye zile kona. Maana wanapoenda kwenye ile kona kwa ajili ya kutafuta joto, watakuwa wanagandamana mule kwenye zile kona, mwisho siku inatokea mortality. Baada ya kutengeneza ile bluda yetu, tunakuja kuweka matandazo. Kuna matandazo ya aina mbili. Ya kwanza tunaweka matandazo ya mpunga, na alafu ya aina ya pili tunatandaza magazeti. Tunaweka magazeti ni kwa sababu ya kuwafanya wale vifaranga wetu tunaopokea ni wa siku moja, na nyayo zao zinakuwa ni teke sana. Kwa hiyo tunaweka magazeti kwa ajili ya kuzuia infection kwa vifaranga wetu. Baada ya kuweka matandazo ya aina ya magazeti juu, tunakuja kuweka vyanzo vya joto. Vyanzo vya joto vyenyewe ni kama ifuatavyo. Tunatumia vyungu na taa. Baada ya hapo, kabla ya masaa 2 vifaranga kuviweka bandani, tunachukua kitu ambacho kinaitwa thermometer, kifaa kwa ajili ya kupima kiwango cha joto. Na wastani au maximum kwenye banda la vifaranga tunatakiwa tuwe na joto kuanzia 35 mpaka 37 degrees centigrade. Baada ya hapo tunakuja kupokea vifaranga. Siku ya kwanza kwenye kupokea vifaranga, tunapokea kwa kuvihesabu, kwa sababu banda moja huwa tunapokea vifaranga kuanzia 2000. Kwa hiyo ili tuhakikishe kwamba wale vifaranga wametimia, ni lazima tuhesabu vifaranga wetu kama watakuwa ni idadi sawa na wale tunaowahitaji kwenye banda letu. Baada ya hapo tunakuja kuwapa maji ambayo yamechanganywa na glucose. Huko wanapotoka watakuwa wamechoka na safari. Kwa ili sasa tuwarudishe katika hali yao ya kawaida na wapate nguvu, ni lazima tuwape maji ya glucose. Hiyo ni siku ya kwanza. Baada ya muda mchache tunawapa chakula wale vifaranga. Siku ya pili mpaka ya tano tunawapa antibiotiki ambayo ni Nemovit. Tunawapa antibiotiki kwa ajili ya kuandaa wale vifaranga wetu kupokea chanjo. Na siku ya saba tunakuja kuwapa chanjo aina ya Newcastle. Baada ya hapo siku ya nane tunaendelea na vitamini yetu ambayo inaitwa ni Introvit. Siku ya tisa mpaka ya 12 tunawapa Amprolium. Amprolium ni kwa sababu ya kuzuia magonjwa ya homa za matumbo. Siku ya 13 tunaendelea na vitamini na hatimaye tunakuja kuwapa chanjo ya gumboro. Baada ya hapo, baada ya siku 7 tena tunakuja tunawapa chanjo ya aina ya fowlpox au ndui. Kwa mimi binafsi yangu nimeupokea mradi kwa vizuri. Naamini kwamba nitakapotoka hapa kwenye mafunzo haya nitakwenda kuwa mfugaji bora, na pia niwashukuru tu wawekezaji wetu pamoja na Tanga Jiji yetu kwa ujumla. Niwashauri tu vijana wenzangu kwamba tusieke zile dhama za mwanzo kwamba hatuwezi kufanya chochote kwa sababu hatujawezeshwa. Sisi kama vijana wa Tanga yetu tumeupokea mradi kwa mikono miwili, lakini vile vile tuwashukuru AKM Glitters kwa kutuletea mradi huu na kwa kutukumbuka sisi vijana wa Tanga Jiji.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.